Sawa, Mchungaji Bonface Makanda.
Naam.
Napenda sana mahubiri yako.
Asante sana.
Unajua haya maisha ya wokovu kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Naam. Naam, naam. Mm. Aha.
Kuna watu wengine ambao wanaona ai, maisha ya kuokoka ni kubo, ina bo, haina maana.
Ina bore. Mhm.
Unajua haina ladha, haina ladha.
Aha. Mhm.
Lakini wewe mchungaji umekuwa katika wokovu na wewe ni mchungaji, na mimi nikikuangalia mimi najua wewe ni mtu ambaye unapenda maisha, una enjoy.
Naam. Naam. Na enjoy, na enjoy life to the fullest.
Mtu to the full, mtu ataenjoy life aje ama ataenjoy wokovu aje akiwa ameokoka?
Hallelujah. Mhm. Ameokoka.
Yaani maisha usihisi ni kama ina bore.
Jambo la kwanza watu wajue hivi, kuokoka sio kutupa mbao ama kutupa rada. Hatujazaliwa mara ya pili ili tuteseke mara ya pili.
Ehe.
Kwa hivyo ili uenjoy maisha haya ya Kristo unataka ufanye vitu vitatu.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, kula vizuri.
Mm.
Kula vizuri. Unaona, usipokula vizuri hata hapa unajua kuna magonjwa mengine ambayo inaondoka kwa sababu ya kukula vizuri tu.
Ni kweli.
Ni ukweli. Na ukule mahali pazuri.
Ehe.
Unakula mahali pengine pale mchochoroni kule, alafu ukija hapa studio dadangu, tumbo inaanza kupeleka, unaanza kuangalia, you are not enjoying life.
Eh, eh.
So what do you do? Number one, eat well.
Itwele, eh.
Number two, practice well.
Mhm.
Baada ya kukula, fanya mazoezi. Sio tu kukaa hivyo hivyo, fanya mazoezi kidogo, jog kidogo, nini nini, mazoezi, tembea tembea kidogo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kama umezoea gari, kama mimi, weka gari kando kidogo.
Mm. Wengine wanadhani ya kwamba kwa sababu nimeokoka God will take care of that, atanisaidia tu.
Atanisaidia tu nikate weight kila kitu.
And then
Fanya mazoezi mpendwa, hakuna maombi ya kukata weight hapa. Fanya mazoezi, tembea, tembea kidogo, fanya mazoezi.
Ai. Eh, eh, mm.
Jambo la tatu, rest well, pumzika vizuri.
Mhm. Mm.
Sasa kwa Biblia inamaanisha hivi, read your Bible well.
Mm. Yes.
Especially ile usome tu, unajua kuna mstari unaweza soma kwa Biblia unaona ni kama haikuingii.
Mm.
Go to those verses ambazo unajua kwamba hizi ni kama zinaongea juu yako na unazipenda na unaziembrace.
Mhm. Mm.
Soma mstari, si lazima umalize.
Mm.
Soma mstari mmoja repeatedly and repeatedly until it click hapa.
Mm. Ehe.
Hiyo ndio kukula vizuri.
Mhm.
Na pia usikie neno la Mungu, sio kusikia tu kila kitu. Ukisikia mahali wanasema wanang'oa vitu, unakimbia pale.
Unaenda unang'oa.
Unasikia mahali wasio wanafanya nini, unakimbia pale. Eat well, eat the right spiritual diet.
Ehe.
That's why the Bible says rightly dividing the word of truth. Kula neno la Mungu nzuri, sio neno ambalo limewekwa vitu, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la pili, practice that word well.
Good. Mhm.
Practice the word well, yani lifanyie mazoezi ile neno la Mungu.
Mm. Fanya mazoezi. Yeah.
Ukisikia Bwana Yesu akisema kwamba Yesu akasema kwamba ukiamini haya maneno ninayokuambia leo, basi utaweza kufanya mambo makubwa zaidi ambayo nilikuambia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukisikia kwamba Yesu alisema kwamba unaweza kufufua wafu, go practice.
Mm. Mm. Go practice.
If it doesn't happen, is it your problem?
Yeah.
No, go try it, practice. Any word you have not practiced, you have aborted.
Yeah. Amen.
Practice.
Thank you.
Last thing you need to do, you are supposed to rest.
Eh.
So what are you supposed to do?
Mm. Mm-hmm.
You are supposed to wait upon the Lord.
Mm. Amen. Wait upon the Lord and enjoy your salvation.
Wait upon the Lord. Enjoy your salvation.
Mpaka Galilaya. Thank you.
Hallelujah. Amen.